Jambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Muda mchache tu mtazamaji, kama ulivyokuwa ukifuatilia taarifa zetu kwa njia ya moja kwa moja kwenye mazishi ya mwendazake marehemu Kajwang, na hivi sasa naarifiwa na mwanahabari mwenzangu kwamba shughuli ya kumzika inaendelea kwa sasa katika kijiji cha Waondo, lakini taarifa zaidi hasa baada ya kukuletea matangazo hayo kwa njia ya moja kwa moja zitakujia mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Tuendelee na taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia hivi sasa kutoka mahakamani. Washukiwa wawili wa kuvua wanawake nguo hadharani walifikishwa katika mahakama kujibu mashtaka ya kumvua mwanamke mmoja akiwa ndani ya basi la chama cha matatu cha Nazigi. Walifunguliwa mashtaka ya dhulma za kijinsia na wizi wa kutumia mabavu. Hata hivyo, wawili hao watalazimika kubakia korokoroni kwa siku 21 hadi pale upande wa mashtaka utakapomaliza uchunguzi wao na kesi hiyo kuanza rasmi. Wawili hao walikuwa ni dereva na kondakta wa basi hilo ambalo linasemekana kutekeleza kisa hicho wiki iliyopita. Polisi kwa upande wao wamewataka waathiriwa wote kujitokeza na kuwatambua waliowavua nguo na kuwafungulia mashtaka.
Police Station.
Wakati huo huo, taarifa tunazozifuatilia hivi sasa nyingine ni kuwa mamlaka ya usalama barabarani pia vile vile umetoa ama zimeiondoa leseni ya matatu hizo nambari 234 kutoka kampuni ya Nazigi kwa muda wa wiki mbili, hasa kutokamana na tukio ambalo limetokea mapema hii leo katika mahakama hapa jijini Nairobi ya kufunguliwa mashtaka kwa wafanyikazi hao wawili. Na kwingineko, kufuatia ongezeko la visa vya unyanyasaji wa jinsia ya kike, waziri wa ugatuzi Anne Waiguru akiwa pamoja na muungano wa wahudumu wa matatu, wanasheria na muungano wa maendeleo ya wanawake walihutubia wanahabari na kupinga dhuluma hizo. Fatma Pole anaarifu zaidi.
Waziri wa ugatuzi Anne Waiguru amesema kuwa wamiliki wa matatu, madereva na makondakta watapokonywa leseni zao iwapo watapatikana na hatia ya kusababisha au kutochukua hatua dhidi ya dhulma zinazofanyiwa wanawake kwenye magari yao. Akizungumza kwenye mkutano huo, aliongeza kuwa polisi wakishirikiana na kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko na kitengo cha kuchunguza uhalifu CID wataweka mikakati kuhakikisha kuwa hatua imechukuliwa kwa yoyote atakayepatikana na hatia, ikiwa pamoja na wale wanaosambaza video kutumia mitandao.
We need to bring in a lot more of our institutions, including the Ministry of Information and Communication, for us to be able to track that. We also are bringing in the National Transport and Safety Authority and the Ministry of Transport, because they're the ones who have to deal with the Matatu Owners Association directly.
Idara ya polisi imewataka waathiriwa kuripoti visa hivyo ili kusaidia polisi kufanya kazi yao.
Let them come forward now that I've been speaking about it. Let them come forward and we take these cases to court for everybody to see that this is a violation, it's criminal. In Kenya, we have all these freedoms and rights.
Shirika la NYS litatumika kuwapatia madereva na makondakta mafunzo ya haki ya binadamu ikihusisha unyanyasaji wa kijinsia. Fatma Pole, Mbiu ya KTN.
Halmashauri ya mawasiliano nchini C.A.K imeanza zoezi la kutoa leseni za kupeperusha matangazo kupitia mawimbi ya dijitali kwa televisheni tatu ambazo ni KTN, NTV na Citizen. Hii ni kufuatia agizo la Mahakama Kuu mapema mwezi wa Septemba. Pia waziri wa mawasiliano amewaomba Wakenya kuwa tayari kwa uhamisho huo, huku wakikana madai kuwa Kenya hamna vijisanduku vya dijitali.
In view of the foregoing, Kenya shall implement analog switch off in three phases as follows. Phase 1, to switch off on 31st December 2014, covering Nairobi and its environs. Phase 2, to be switched off on 2nd February 2015 and shall cover Mombasa, Malindi, Nyeri, Meru, Webuye, Kakamega, Kisumu, Kisii, Nakuru, Eldoret, Nyahururu, Machakos, Narok, and Londiani. Phase 3, to be switched off on 30th March 2015. This shall cover Garissa, Kitui, Lodwar, Lokichogio, Kapenguria, Kabarnet, Migori, Voi, Bwinzau, which is in Kibwezi, Namanga, and all the other remaining sites.
Wakulima wa kampuni ya sukari ya Mumias sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati operesheni za kiwanda cha sukari cha Mumias ili kurekebisha hali inayozidi kudorora. Wakulima hao wenye ghadhabu walifanya maandamano mapema wakiwalaumu viongozi wa eneo hilo kwa kukosa kuliangazia swala la kiwanda cha Mumias inavyohitajika. Wakiongozwa na kiongozi wao Michael Osundwa, wakulima hao walibeba mabango ya kumshajiisha Rais Uhuru kukitembelea kiwanda hicho, huku wakitaka uongozi mkuu wa kiwanda hicho kujiuzulu ili kutoa fursa kufanyika kwa marekebisho. Mkutano mkuu wa mwisho wa mwaka wa kiwanda hicho unatarajiwa kufanyika tarehe 5 mwezi ujao wa Disemba.
Baba akikosa kazi, mama sa amekosa cha kukula, na baba sa amekosa, mtoto amekosa masomo. Na sisi tunalia tukisema, Mheshimiwa Osundwa, lete uhuru, muokoe Mumias.
Kutoka Mumias tuelekee kaunti ya Lamu. Tamasha za kitamaduni katika mji ama visiwa vya Lamu zinatarajiwa kuanza wikendi hii. Tamasha hizo ambazo ni za aina yake kuwahi kushuhudiwa katika pwani ya Kenya zinajiri huku Inspekta Mkuu Jenerali wa Polisi David Kimaiyo akikabiliwa na changamoto za kiusalama hususan maeneo ya pwani. Tamasha hiyo ambayo itaanza weekend hii ama imeanza tayari leo inatazamiwa kuwa kivutio kikuu cha watalii hususan kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, huku wengi wakitarajiwa kudhihirisha aina ainati za sanaa. Utovu wa usalama katika eneo la Lamu umekuwa tishio kuu kwa watalii, ingawa waandalizi wana imani kuwa tamasha hiyo itafufua sekta ya utalii ambayo imedorora kote nchini. Kutoka kaunti ya Lamu tuelekee kaunti ya Garissa ambako ninaanza kwa kunukuu, hatuhusishwi na utendakazi wa serikali ya kaunti. Hayo ndiyo matamshi ya baadhi ya wawakilishi wa kaunti kutoka Garissa. Usemi wao unajiri baada ya majina ya wawakilishi wa wadi kuchapishwa mapema hii leo kupitia gazeti moja humu nchini. Wawakilishi hao pia wamesema iwapo majina hayo yatasalia namna yalivyo, basi huenda yakasababisha uhasama kati ya wakazi wa Garissa, kwani shughuli hiyo haijazingatia usawa wa jamii zinazoishi katika sehemu ya Garissa. Wawakilishi hao wamemtaka gavana wa Garissa kuwapa nafasi ya kuwasikiza ili kuboresha kaunti yao. Mtazamaji, kufikia hapa tunatamatisha taarifa za mbiu ya KTN. Jiunge nami mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Hadi wakati huo, na kutakia utazamaji mwema.